Ndio imekuwa ndio mada ya kwenda State House. Ndio pia kwenda State House sio mbaya. Juu ni State House ya Wakenya. Kila mtu anaruhusiwa. Mimi kama usiku wa manane kila mtu anaruhusiwa, lakini mambo ya kwenda kisirisiri,
Bye. Hey.
mambo ya kwenda kisirisiri, ati huyu hapana, huyu hapana, ati huyu hafai, ati huyu hapana, hiyo pia tutakataa.
Hii mambo ya State House ni ngumu kweli.
Hiyo yaani mtu kama usiku wa manane hafai kwenda State House. Nasikia mtu mwingine anaenda State House anasema ati nikienda huko rais akiniita ati nitaongea madogo dhanyo. Yeye mwenyewe akiwa anaongea nini huko?
Iyo wa. Iyo wa. Usiku amekasirika.
Toboa, toboa. Toboa, toboa usiku.
Nena wuon Mike.
Hebu kidogo. Ongea bwana.
Ati mimi ati sifai kwenda huko.
Aje.
Na kila mara ugenini kuna waheshimiwa wengi wamekuwa wakiita mpaka usiku wa manane, lakini wanaenda corridor chini ya nyuma na wako hapa hapa tu. Hiyo naye nimeomba msamaha kama hiyo ndio tabia yenu mlizaliwa nayo kulingana pale mlizaliwa nayo, inalingana na pale mtu anatoka na ile village anatoka na pale alizaliwa, na chuki na roho chafu.
Mchawi.
Hata panya inaweza kukuuma lakini inakupuliza.
Mwambie.
Pia wamesema rais ataalika milioni 1, ataalika watu milioni 1 kwa State House, na kulingana na sheria pia. Wacha tu niseme ukweli kama usiku wa manane, nitoboe.
Toboa.
Constitution inasema 500,000 wakiingia tu hapo state nini State House. Si ni one time hiyo?
One time.
Milioni 1 ukiweka hapo ndani wakatalie kutoka.
One time.
Utatoa si ni one time?
One time.
Hey, usiku wa manane.
Umesema utalika milioni 1. Milioni 1 wakikata hapo kulingana na constitution, katiba.
Kichwa.
Wakikaa hapo na wakatali wakatae. Si ni one time?
Ni one time.
Utawapeleka wapi? Utawaua wote.
Saizi.
Tupendaneni. Tupendaneni katika bunge la mwananchi ya Jacaranda. Mambo ya chochoro chochoro, tusikuwe na chuki juu saa zingine mimi niliumbwa na roho ya kusamea, lakini kuna wale mapanya hapa. Hawa mapanya, mafisi, tunaongea hapa mzuri mpaka wanasema ati bado imeahirishwa. Ati kama hii mimi kwa kuangalia nini asubuhi naona watu wako huko. Tafadhalini, tupendaneni. Tupendaneni.
Toboa.
Tupendaneni. Tupendaneni. Penda mwenzio jinsi unapojipenda na venye pia unapenda mpaka bibi yako na familia yako.
Unapenda ugali.
Wacha usichukie mwenzako. Mimi kama usiku wa manane. Asante sana, nimefurahia wale mapanya wale wa huko. Wasamea.
Sasa nasikiza advice.
Mimi ndio opposition leader wa hii bunge, ukinitaka kuja nitafute. Wamebaki ni masangwenya. Mimi ndio nini, ukitaka kunitafuta tupange venye siasa itakuwa, venye tutapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Namba yako ni 07 17 44 81 51, 07 17 44 81 51. Huyo ndio position wa hii bunge. Kidero Jasuba Wodufangano. Okay, abandu. Nataka kusema hivi. Nimesikia watu wanaleta hapa story ya State House. Mimi nimesikia member mwingine amesema mimi nilifungua biashara, Tim Wanyonyi alikuwa mdosi wangu ako kwa two term. Ati mdosi wangu mwingine anaitwa Jalango ako kwa two term. Mimi nataka niambie member, mimi nimejua Lang'ata kutoka utotoni. Naweza kuhesabia barabara zote zenye Jalango amefanya zote. Na naweza kukuambia chorochoro za Lang'ata zote. Hadi pale ofisi ya Jalango najua pale iko na sijaienda ofisi yake najua. Sasa mimi nataka niambie Jalango, mimi nilimpigia kura. Mimi najua nilikuwa naishi side za huko. Nilipigia Jalango kura kwa sababu Jalango hata nikimpigia simu atashika. Wakati ile hakuwa ananijua, lakini anajua Kidero Jasuba ni nani. Na mimi nasema Jalango kwa sababu namsupport, ni kijana mwenzangu. Hata kama amenitangulia na miaka mingi, mingi ni miaka kidogo. Jalango ni mtu ametoka kwa shida na anafanya kazi. Kwa sababu mimi na support Jalango. Mimi mtu mwenye anafanya kazi.
Huyu hata akuwe kwa Ruto, huyo nitamsupport. Lakini kama ufanyi kazi na unatoka kwa mlango yetu, mimi siwezi kusupport. Jalango ukiangalia Jalango anafanya kazi. Ukiangalia Tim Wanyonyi anafanya kazi. Ndio kwa sababu hata ukinipatia pesa nifungue naye biashara isikuume. Hata Jalango alinipromise, nyinyi mlienda State House, mlikula mchele, lakini mimi alinipromise ataniletea pikipiki yangu. Sasa mimi sina shida, naweza kukaa tu hapa na yangu inakuja. Sasa mimi Jalango namsupport kwa sababu ni kijana mwenye anachapa kazi. Ukiangalia Lang'ata iko super. Ukiangalia Westland ya kwa nani kwa Nyonyi iko super. Si uongozi wenye wanaongea kizungu mingi na kuna kitu wanaongea. Jalango wanaongea Kijaluo kidogo na Kiswahili kidogo na kizungu kidogo tu na kazi inaenda. Mimi nataka niwaambie, mimi nimekuwa KCC leo. Tulikuwa na wakina Karen Nyamu na tumekuwa na wakina Passaris huko. Vitu zilipatiwa, lakini wakina sisi watu wa bunge sisi ni madanda. Yaani hatuna akili. Sisi tunafuata upepo ndio kwa sababu tukupata kitu. Sisi tulienda kuona State House na kwenda kula mchele na kupatiwa 2000. Ndio kwa sababu tukutoka hata na kaosh moja. Lakini watu walipatiwa. Tumekuwa ni kama nadanganya, tulikuwa na Miguna huko. Hata tumekuwa na mtu wa media huko walipatiwa. Kwa sababu sisi ni wajinga tunapeta handout. Ndio kwa sababu tulipatiwa hiyo mchele na 2000, enda kwenyu. Wale wenye walikuwa na haja na mapikipiki, hata mtu mwingine alikuwa anasema tu wakikua kupata pikipiki. Kuna Mjaluo Mkikuyu ametoka pale inaitwa Mwiki. Alisema grupu yao kwanza walikuwa wanapatiwa 10,000. Wewe kama ni boda boda. Walipatiwa 10,000 na watu wenye walikuwa na group, mtu alikuwa anapata kitu. Sasa wewe huna hata group. Wewe unajipenda peke yako. Unataka uende usiku wenye usiku wa manane amesema. Wanapigania simu, halo, ini kanye. Wataki kuenda. Wanapangana wenyewe kwenyewe, utapatiwa nini? Ukiona huyu jamaa tunaenda na yeye unaona roho mbaya, unataka ukule peke yako, unataka yeye pia benefit. Ndio kwa sababu waliona sisi ni watu handout, wacha tupatiwe 2000 na mchele nyinyi na chumvi, wewe kufia Jacaranda. Lakini wenye wako na akili walitoka na maseti zao. Mimi silaumu Ruto, na laumu watu wenye walienda wenye wako na njaa hawajai kula mchele yenye meko mafuta ya State House. Mimi sina njaa. Mimi nachapa kazi yangu. Siku ile nilipigiwa niende State House nilikuwa napiga tu kangumu. Inaiva tu, natembea kwa mafuta. Mimi sina haja, siku ile nitengeneza 2000. Wewe umeenda State House umepatiwa 2000, hiyo ndio fair? Hiyo ndio bado unataka kukula, utabaki na nini? Mimi nataka niwaambie majamaa, mimi sina ubaya na mtu yeyote, lakini kitu tufanye, chukua na stand. Kama unajua unapinga William Samoei Ruto, pinga Ruto. Kama unajua upinge Ruto, ona mimi nakubali na Omosh. Omosh ako sawa. Omosh hata akienda aenda kunia kwa State House, akarukie Ruto. Omosh ako sawa. Omosh aliamua kufuata Ruto na namsupport. Ndio alikuwa anampinga, lakini Omosh ako sawa. Omosh nywele sauce, huyu anaitwa Hat Engineer, ule mgodowere ule mrefu kama Goliath. Oh, ako sawa. Lakini sasa mimi Kidero Jasuba napinga William Samoei Ruto, tena naenda kupigwa picha kwa alafu nasema Omosh ndiye alinituma. Kwani mimi Omosh hakunituma? Na Omosh naongeanga naye kwa simu. Mimi mtu hawezi nidanganya. Mimi naacha niwaambie kitu moja. Mbunge akifanya kazi, support mbunge. Lakini ukweli wa Mungu, William Samoei Ruto hakuna kitu amefanya. Ukweli wa Mungu, kitu William Samoei Ruto amefanya amani yenye watu sasa wanamsifu ni kupatiwa wachezaji tu nini peke yake, hiyo pesa. Lakini nataka niambie William Samoei Ruto hapo kwa nikimalizia. William Samoei Ruto angekuwa mtu mwerevu, kumbe William Samoei Ruto ako na pesa. William Samoei Ruto ungetaka kupita 2027, Wakenya tuko how many million? Tuko 50 million. Chukua milioni mbili mbili upatie kila mtu. Siku yetu naenda kukupigia kura. Ruto, tembea tu, kila mtu asome akaunti yako, mpatie milioni mbili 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 mbili. William Samoei tutakupigia kura asubuhi, lakini wewe huwezi niambia unapatia wachezaji milioni mbili milioni nikupigie kura. Mimi hata sijai pishika 50,000. Ah, nilishika tu 50,000 na Agnes Kagure alinipatia. Nilishaguza. Sijai guza hata 100,000. Mimi nataka niwaambie, tukitaka tu benefit, mimi nataka kuambia.